Kiko. Sawa. Sawa. Ile pesa ya kwanza niliomba. Pesa ya kwanza nilipata baba. Kamugisha? Wamefanya michango? Wanatuma? Kamugisha anatuma? Hii baba Kiko. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Yaani kama wewe ungekuwa huko msibani, nafikiri mpaka sasa hivi marehemu ameshazikwa. Sawa. Kiko, nakukubali baba. Mwambie Kamugisha atume, haina shida. Haina shida.
Nimekusikiliza muda mrefu sana ukizungumza na kila kitu nimekisikia, ila sijasikia jambo moja tu. Ni kiasi gani inatumwa?
Unajua ni mjinga. Wewe ni mpumbavu, bilivu.
Sio sana.
Mimi hapa ndo najua kila kitu. Mimi ndo nafanya hesabu zote. Na mimi ni baba. Wewe ni mpwa. Haiwezekani wewe baba ashindane na mpwa. Hebu sikiliza bilivu. Huu ni muda wa kufunga maturubai. Hebu kanichukue nsugu muende mkafanye maturubai. Nipishe.
Anajifanya giant hapa, amekutana na kiumbe. Hii ni bato ya watu wawili, akitoa mguu na weka mguu, ili tutalimaliza tu.
Nilikuwa nakuacha hasira zako ziishe. Kaka, tambua hii ni damu yetu. Huu ni mtoto wa marehemu kaka yako. Inakuwaje leo unasema humjui? Na nishakufahamisha toka hapo awali. Kaka aliniambia nisiseme. Mimi peke yangu nilikuwa najua. Kwa sababu alikuwa anaogopa kuja kugombana na marehemu Wifi. Kwa hakutaka kuivunja ndoa yake.
Sikiliza Manali. Unatakiwa uelewe. Wakati amezaliwa kaka ndo nikaja kuzaliwa mimi. Baadaye ukaja kuzaliwa wewe na wakazaliwa na wengine. Sasa hii hali ambayo wewe unataka kuniletea nashindwa kukuelewa. Unachotakiwa wewe kutambua kwamba baada ya kaka kufariki, mimi hapa ndo naongoza hizi mali. Mimi hapa ndo najua mambo ya urithi tunagawanaje. Sasa unapokuja kuniletea mtu mwingine, tafsiri yake unataka kuzipunguza hizi mali ziende kwa watu wengine ambao mimi siwatambui. Hapo sasa unaanza kunichanganya na kunivuruga akili yangu.
Kaka, hivi una akili kweli? Huu ulisi wewe haukuhusu. Ulisi huu ni wa watoto.
Sasa kama azinihusu, mimi ni nani? Sio baba. Mimi sio baba. Sawa, azinihusu. Kwa hiyo unataka huyu awapunje wenzie? Eh? Unataka huyu awapunje wenzie?
Kaka, sio kuwapunja, pia na huyu ana haki.
Nisikilize kwa makini. Swala huyu, ngoja kwa tumalize msiba, watu wagawane mirathi, wakishamaliza kugawana mirathi ndo tutaanza kumfikiria huyu mtoto wa marehemu kama anahusika. Acha ujinga wewe Manali.
Usijali.
Naam. Tutasameheana kidogo kwa sababu nilikuwa napanga panga mazingira mengine huko. Sasa niseme kitu kimoja Bankwe. Kutokana na utaratibu jinsi ulivyo na mazingira kuwa magumu, tumeona ni bora michango ipite ili mambo mengine yaendelee. Sasa tulikuwa tunaomba uweze kuandika hapo rambirambi yako ili na wewe uingie katika listi ya watu waliomzika marehemu, tupate kiasi kidogo.
Da. Mkwe, kiukweli hapa sina hata senti 100. Kiukweli ulipopiga ile simu ya msiba, sisi sote tulichanganikiwa. Hivyo nikamwambia mke wangu ajiandae haraka haraka sana iwezekanavyo, tuwahi msibani. Tulipofika stendi mkwe, ndo namuuliza mke wangu, vipi kile kiasi cha msiba umebeba? Akaniambia amekisahau. Kwa hiyo mkwe, tukaona kurudi tena kule ni mbali na tumeshafika msibani, ikabidi turejee msibani. Kwa hiyo mkwe, hapa ninavyokuambia hapa sina hata shilingi 100 mbovu. Hivi hapa hata nauli tu ya kurudi mimi na mke wangu nyumbani hatuna.
Itabidi mtuchangie mkwe.
Yaani wewe kwa kweli mkwe wewe umekosea sana. Na umeleta dharau sana msibani. Unaletaje dharau msibani mkwe? Wakati sisi ndio tulikuwa tunakutegemea wewe, mkwe. Sisi tulikuwa tunakutegemea wewe ukifika hapa kutokana wewe ndo mkwe tumekupa mwanetu, utaonyesha ushababi.
Mkwe, nawaomba yani mfanye tu namna yoyote, hata kama mtaazima, sisi tutakaporudi tutawarejeshea kiasi chenu cha fedha.
Wewe utukusubiri wewe mpaka urejeshe iko kiasi cha pesa ndo tunzike marehemu au tufanyaje? Unaongea ujinga mkwe.
Hebu nisikilize kwanza. Unajua huu ni msiba eh? Na msiba huja bila taarifa. Iko tofauti na sherehe, mwaweza kujipanga kidogo kidogo kwa sababu tarehe ya sherehe inajulikana. Hili limetokea ghafla. Anakuambia hana chochote. Huwezi kumlazimisha atoe hapo pesa.
Ni kweli.
Mimi sio kama nalazimisha. Mimi namkumbusha kwa sababu anajua kabisa mimi nakwenda kumzika mkwe. Kama anakwenda kumzika mkwe, lazima anatakiwa abebe pesa yeye kama mtoto wa kiume. Haya, tunanunua nini sanda? Haya, tunanunua nini marage? Haya, tunachimba kaburi vipi? Haya, gari la kusafirisha mwili tunapata wapi? Wakati huyu mkwe ndio alitakiwa yeye afanye hivi vitu. Sasa mimi ninapozungumza kama baba, wewe unaingilia kati. Unaingilia kati wewe nini?
Mimi ni kama mjomba. Naongea kama mjomba na inatakiwa uniheshimu. Naweza kukuachia laana muda wowote ule.
Sasa wewe njomba ni upande wa kikeni. Hapa tunazungumza mambo ya kiumeni, ulitakiwa wewe ukae kule kwa wenzio kule. Uani. Sio unanielewa?
Unajua mimi ni mama.
Wewe ni kweli mama.
Nikikuachia razi hapa.
Ukiniachia lazi nategemea.
Sasa sikilizeni. Hili swala limetokea. Marehemu yuko na mali nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza kufanya lolote lile tukamstili marehemu kuliko kuendelea kukaa naye.
Hapana, hapana. Huwezi kuchukua mali ya marehemu ukaitengeneza katika mazingira ya mazishi, kwa sababu mali ya marehemu itabaki kwetu sisi kama viongozi. Hapa tunatakiwa sisi tutoe michango.
Ba mdogo, babu, mimi naona haina haja ya kutaka kuumbana. Ikiwa mwili uko ndani tunamwacha, tunaona kama tunamdhalilisha marehemu, anadhalilika babangu mimi. Mimi naomba yani tuangalie tunafanyaje ili kwenda kumstiri mzee wangu. Mzee wangu anadhalilika ndani.
Yes.
Ndio maana nasema wewe kichwa chako kikubwa lakini ubongo mdogo. Sio unanielewa? Swala la marehemu ameshakufa tayari na aliyokufa arudi. Hapa lazima tutengeneze mazingira ya kupata pesa ili huyo marehemu unazungumzia wewe azikwe. Sio kuungana mkono na huyu. Anasema tuuze kitu cha marehemu, tunamuuzia nani kitu cha marehemu? Vitu vya marehemu haviuzwi. Vitu vya marehemu vinagawika na uongozi, na mimi ndo nitakuja kuvigawa hivyo vitu vya marehemu. Wewe utachukua, wewe kwanza haupo. Sijui unaelewa vizuri. Wewe kinachokuuliza nini sasa?
Unajua kidogo cha mkononi ni bora kuliko kingi cha ahadi. Ni bora hichi kilichopo tukifanyie kazi tuweze kumstiri marehemu. Sasa nataka niongee kama mjomba. Unajua kimila na desturi wapaswa kuniheshimu eh?
Kwani mimi nimekutukana?
Nitachukua maamuzi, nitalisimamia hili. Sasa
Lakini baba mdogo, kwa nini wewe ung'ang'ania? Kwa nini ung'ang'ania marehemu asizikwe yuko ndani babangu mimi anadhalilika? Kwa sababu gani?
Basi shemeji.
Una jambo gani? Una mipango gani na yeye? Kwa nini usimwache akazikwa baba mdogo?
Basi shemeji.
Sio kama nategemea nzugu, unashindwa kunielewa wapi mwanangu? Eh? Lazima unielewe kwamba mimi baba yako na mipango endelevu, na mipango mikakati mitamu, na mipango ambayo ya kuendelea kuona kwamba hii familia haitawanyiki. Sasa leo ndo tumemzika marehemu dida, tumemzika marehemu pale. Alafu hatuna chochote kilichobaki ndani. Mwisho wake mtaishi vipi? Kwa lazima michango hapa ifanyike. Wewe mkwe, hebu jipige pige bwana. Jipige pige michango ipatikane.
Mkwe, yani sina hata senti 100.
Uza saa hii, saa ukiuza hii unapata 50,000. Uza saa.
Mkwe, utamuuzia nani? Tuko msibani hapa mkwe. Kila mtu amekuja kulia msiba mkwe.
Nipe mimi nitapata mteja. Mteja napata mimi hiyo 50,000. Uchangie hapo. Maiti ziko bwana. Wewe mkwe nzima unakuja hapa hata shilingi 10 una. Sasa wewe ndo mkwe gani? Na kama huu msiba utaisha wewe, inawezekana wewe ndoa hii mimi nikavunja.
Mimi naona kama uchulo vile mnanichulia kwa sababu mtu tayari ameshaondoka, anazidi kuzalilika. Anapozalilika yeye baba yangu nazalilika mimi. Kwa nini baba yangu anazalilika? Na yote wewe baba mdogo, wewe ndo unasababisha.
Sasa hebu nisikilize kwanza nzugu. Ukiendelea kulia hapo na mimi nikikumbuka marehemu kaka, nikianza kulia hapa nani atambembeleza mwenzie? Jikaze bana. Hapa tunatafuta pesa. Hapa lazima pesa ipatikane ndio swala liishe. Sio unanisikiliza kwa makini? Wewe ulikuja hapa sio rafiki zako wameleta lambilambi, wameleta hela kiduchu, haifai kunileta chumvi. Na huyu shemeji yako yeye amekuja hapa, ili kaja mikono mitupu anakuja kunzika mko wake kaja mikono mitupu. Sasa unaongea ujinga gani? Hapa tunatakiwa tupate pesa, ngoja tutengeneze mipango ya kupata pesa. We nani Manari?
Nimekuitia huku kwa sababu sijataka kule Birivu asikie wala aone. Si unajua Birivu ni mnafiki? Birivu yule ni mnafiki tena mpashihuna. Sasa sijataka ajue kinachoendelea. Unajua michango yenyewe inakuwa migumu. Inazuazua mpaka sasa sielewi chochote. Sasa nilichotaka nikifanye pale wale madada nimeona wale shika ile daftari. Nenda kawachangisha wale madada. Aswa yule dada mweupe yule akose hata kutoa shilingi 30,000. Kwa hiyo nenda kafanya michango yako yote ipatikane hata 50,000 60,000 hivi, hata laki. Tuje tutengeneze tuchanganishe na hii iliyokuwepo tujue tunafanyaje taratibu.
Kaka, hela iko mkononi kwa iko mfukoni kwa mtu. Sio kuikadiria atoe kiasi gani, kilichomtoka mtu kimemtoka.
Manali, sisi mbona tulikuwa tunachangia katika misiba ya watu? Tena marehemu kaka alikuwa ni mkono wake mrefu. Watu kila siku walikuwa wanaleta madaftari hapa. Wewe ulikuwa huoni wakiwa wanaleta madaftari? Marehemu kaka alikuwa anachangia 50, 60, 70, 80 mpaka laki alikuwa anatoa. Sasa itakuwaje leo msiba wake watu wasichangie? Wanatakiwa wachangie. Wewe nenda kafanye mpango ipatikane laki. Nenda kachangie na nahitaji hela.
Kaka.
Na kusubiri huku. Ukipata na kusubiri huku.
Mimi kaka hela. Mama, kakangu akapumzike tu.
Wewe ankongosha. Wewe ankongosha. Wewe kunokuwa kumepua. Wewe ngosha. Wewe ngosha. Leo utaka usitake unanipa bia umudichi. Unanipa bia kwa sababu leo Ijumaa. Kesho ndo mwanzo wa weekend. Yangu unanipa.
Bwana, hebu sikiliza kwanza.
We umetuma na ngoshi wao.
Rudi nyuma. Sikiliza, huyo unaomtaja tayari ni marehemu na hapa watu wamekusanyika kwa sababu yake.
We. Mjomba Ngosha amekufa.
Kwani unaongea nini?
Subiri kwanza, mjomba Ngosha amekufa. Kufaje amekufaje kati leo ndo inaanzia weekend, kesho mimi nina mtungi. Mimi kesho nataka nile mtungi.
Hebu sikiliza wewe.
Kunywa pombe.
Wewe makelele sasa, shida ni nini?
Ishe hayo kuja kumda mjomba Ngosha yangu mkanwe bia au sio? Yeye anakuja na mjomba Ngosha eti amekufa kweli.
Bana ni kweli ndio Magosha amefariki. Unaona? Sasa na hapa tulikuwa katika mazingira ya kuchangisha michango ili tuweze kupata chochote kitu tuweze tumzike brother Ngosha. Sasa kama wewe umekuja unanidai, basi subiri tukishazika utandai pesa yako, lakini kilichokuwepo hapa kama una chochote kitu wewe toa kama rambirambi.
Subiri kwanza hapo umeongea kitu. Kwa hiyo kesho mimi nikija nakuja kupata hela.
Subiri basi kwanza. Wewe toa ulichokuwa nacho ili tutumzike brother Ngosha.
Nikisema kwamba mimi marehemu namdai shilingi 22,500 na napewa.
Anakupa.
Basi fresh, kesho mapema mimi natia kitu afu nakuja.
Sawa.
Baridi fresh.
Sasa unataka kuondoka vipi sasa?
We, umeshika mguu, achia mguu.
Sio mguu nimekushika mkono.
Kumbe mguu umeshika mkono.
Unataka kuondoka vipi sasa?
We, hapa nilipo chuma daya. Na 1,000 tu ya kununua double kick. Nipige vitu afu kesho uje kudai vizuri.
Una buku? Sawa. Hebu shika. Wewe tugee hiyo buku.
We.
Hebu sikiliza bana, hebu tugee bana hiyo buku. Hebu lete hiyo buku bana. Iko wapi? Upela bila hiyo buku.
Huo huku
Uko wapi? Hiyo buku. Hebu tulia basi. Tulia. Sawa. Tutamwandika. Hii buku tumetoa ni rambirambi. Sawa. Hebu tulia basi Birivu, na wewe unataka kuleta mambo yako sasa ya ujinga. Wewe vile nenda kesho ndio udai unachotaka. Sawa.
Kesho mimi nakuja hapa. Lakini
Wewe umetoa buku rambirambi.
hiyo buku leo umeongeza kwenye msiba wa marehemu, nakuja kuongeza nayo buku.
Sawa.
Ila double kick.
Ameshatoa. Mfungie mlango ametoa.
Unaniumiza bwana mguu bwana.
Njoo, njoo, njoo bwana Kindo. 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 Njoo. Njoo hapa. Njoo.
Mimi sitaki, sishachukua tena rambirambi nije kufanya nini sasa?
Unajua unachokifanya, unalazimisha mbuzi wanywe supu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sababu nazunguka tu, mambo yanaenda, mwili uko ndani, tunamstiri saa ngapi? Muda unakwenda tu baba, sielewi kinachofanyika.
Mzungu. Yaani sijakuelewa bado. Wewe shida yako ni nini hasa?
Sina maana mbaya, lengo tu kumstiri mzee wangu. Muda unakwenda tena, mzee wangu yuko ndani, tukala na yeye apumzike mahali ambapo anapostahili kupumzika.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi sina akili?
Sina maana hiyo.
Eh? Yaani mimi siwezi kufikiria hiko ambacho wewe umefikiria, mimi sina mawazo. Eh? Sikiliza Nzuku. Wewe ni mtoto. Na mimi ndio baba niliobaki. Na waongoza nyinyi. Mimi hapa nina uchungu. Alafu Nzuku, wewe ulitakiwa uwe ndani sasa hivi unalia. Wenzako kina Rashi wapo ndani wanalia na yule mtoto wa kambo yule nilimfukuza lakini bado namuonaona tu anarandaranda. Na yule ndo analia kichizi. Na wewe unatakiwa uwe ndani unalia sasa hivi Nzuku.
Ba mdogo, mimi huwezi kunifananisha na Rashi. Mimi ni mwanaume, mimi inabidi nisimame kumstiri mzee wangu. Mimi ndo kumzika mzee wangu, unanifananishaje na Rashi ba mdogo bwana?
Nzuku unanitoa akili. Unanitoa akili Nzuku. Halafu unanikumbusha mbali. Mimi kaka yangu nilikuwa nampenda Nzuku. Kaka yangu mimi nilikuwa namjali. Na kaka yangu nilikuwa namthamini kweli kweli Nzuku. Nzuku. Nzuku alikosea. Hebu nenda kalie, nenda kalie. Usije ukanikumbusha machungu. Nenda kalie bwana. Mtu anakuwa mjinga. Anaanza kufikiria mambo ya pesa. Hivyo umri wewe ulikuwa nao uanza kufikiria mambo ya pesa wewe kweli? Utawalea kweli ndugu zako wewe? Au unataka kuwatesa tu? Unakuwa na mitoto kama hii na hii. Si unatilia.
Na pesa nilopata ni hapa.
Manali 27. Yaani watu wote wale mpata 27 kweli? Manali. Mbona wanachangia kidogo?
Kaka, wewe si una ng'ombe wewe? Si uze ulete hapa hela ya mchango.
Manali. Yaani niuze ng'ombe kwa kesi ya kuku. Ulisikia nani mtu anauza ng'ombe kwa kesi ya kuku? Huu ni ujinga Manali. Lakini sawa, sawa. Kama ndo wao haina shida, ila ukipika chakula wazile wale waliochangia hii pesa wasile, kwa sababu wamechangia pesa kidogo. Na kingine usije ukamwambia Birifu kama umenipa pesa, sawa?
Namwambia.
Usimwambie Birifu mkorofi, atakuja kuharibu mipango.
Sasa kwa nini nataka kila mwanafamilia hapa ajue kiasi kilichochangwa?
Nitakuja kusema kwenye kikao. Sawa? Sasa wewe ukimwambia Birifu, mimi nakuruka futi 100.
Kaka wewe.
Nishakwambia usimwambie Birifu. Sasa ukitaka tukatane udugu, wewe mwambie Birifu.
Poa kwema.
Kwema.
Mbona rudi msibani wakati ndo kwanza unaanza?
Msiba wenyewe huko hata ueleweki. Ndugu kwa ndugu hawaelewani. Wewe unategemea msiba gani huko? Nimeona bora nirudi zangu nyumbani nikampikie mume wangu.
Mbona mimi unanishauri bwana nisiende?
Wewe utaangalia kama unataka kwenda nenda ukajionea dunia.
Kwa baadaye unarudi.
Sijajua, nikiruhusiwa nitarudi.
Basi na mimi hata siendi. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanagombana na mimi.
Kaangalia dunia.
Siendi bwana.
Shoga yangu.
Siendi bwana.
Basi twende kwangu.
Shagaisha. Tangulia.
Aingia kilini. Yaani hili swala mimi nalipinga. Haiwezekani kwa sababu hivi unafikiria kweli Birifu au kichwa chako kimekuwa kama boxi, japokuwa wewe mjomba anakutukana anakuambia wewe boxi. Kwa sababu kwa nini hawajakuwepo kabla ya maradhi yake?
Wanakuja sasa hivi ukipita amekufa. Ah, ni matapeli.
Unajua siku zote umekuwa ukipiga kelele kama chura msimu wa mvua. Huwezi ukakaa ukatulia, unatanua mipua yako kama pipe za trekta. Ni kwa nini tusiwasikilize?
Yaani sio kuwasikiliza. Hapo hakuna cha kuwasikiliza, mambo yenyewe yako wazi, bilivu. Mnatazama tu, wanakuja kutudhulumu hii nyumba. Na kama wataamua kutudhulumu nyumba, hawezi kubali kudhulumiwa. Sidhulumiwe mimi nyumba.
Mkwe, tulia. Hawa ni wageni na wametoka mbali, hapo walipo wamechoka. Tuwasikilize kwanza, wana shida gani na wanataka nini, ndio uanze kuongea. Mkwe, unaongea sana.
Ni kweli, tuwasikilize kwanza.
Ndio, mwaweza endelea.
Kama tulivyoongea, hivi vitu hatujafanya kienyeji yenyeji. Kama alivyosema marehemu baba yenu, ikitokea kupatwa na mauti au wana ndugu au wana familia watalipa deni hili. Kama ikishindikana, basi mali zote zitakuwepo chini yetu sisi mpaka pale deni litapolipwa.
Na kingine kama alivyoongea mume wangu, haya mambo hatujafanya kienyeji yenyeji, tuna mikataba kabisa ya kisheria. Tunaomba muangalie. Afu
Mkataba wenyewe ndio huo hapo.
Saini ya kaka. Kweli kaka saini hapa. Hey. Hey.
Tunaacha muendelee kwanza na msiba. Msiba ukiisha tutarudi. Nadhani mmeuona mkataba wenyewe ndio huo. Sawa.
Yaani kweli mwaka wa hasara wa hasara tu. Yaani mwaka wa hasara hasara tu. Yaani kwa kweli najuta. Unajua kile mipango niliyopanga imefeli. Nimetengeneza mipango ya michango. Watu kutoa michango imewagumu. Nimefanya kitu cha kipumbavu. Yaani nimemua kaka kwa tamaa yangu. Wewe nikapata michango ya rambirambi na mimi nikatengeneza maisha yangu baadaye. Lakini wapi watu wenye kutoa michango wamekuwa wagumu. Eti yule tena katoka Kenya kaja akatoa rambirambi 10,000. Kweli? 10,000. Kila mtu anaahidi tu na kutumia 500,000 wala nani hajatuma. Jamani. Nilitegemea basi nitalizi hata nyumba. Kumbe nyumba yenyewe kumbe marehemu kaika bondi. Leo wamekuja wenyewe wanataka nyumba yao. Au wanataka pesa. Pesa hatuna. Inabidi wapewe nyumba kama fidia. Jamani. Mungu. Nisamehe kwa kweli. Hii ni tamaa tu, ilinikuta tamaa mimi. Na tamaa imeniponza. Kaka yangu mwenyewe alikuwa ananisaidia. Na shida ya 10,000 ananipa. Na shida ya laki ananipa. Na shida ya 200,000 ananipa. Lakini nimemfanyia unyama. Hii jamani. Nisamehe kwa kweli, najuta mimi, nisamehe Mungu.
Jamani, hapa tusimtafute mchawi. Yule bwana yule nimemsikia kwa masikio yangu mawili anaongea na anajuta kwa nini nimemuua kaka, na nimemrekodi kwenye simu yangu hii hapa.
Wewe wamzungumzia nani?
Si yule Chibonge?
Ina maana kakangu mimi?
Aswa, ndio. Nimemsikia kwa masikio yangu na nimemrekodi.
Unasemaje?
Babu, huyu sio mtu wa kukaa kumlazia damu, ni mtu wa kumchukua tu kumtembezea kipigo, hawezi kunifanyia unyama.
Mzugu, hebu unaenda wapi Mzugu?
Wapi sasa?
Hebu rudi kwanza eh.
Wapi?
Wewe mtoto wa kiume, sawa mwanangu
Hebu yapaswa utulie.
Subiri kwanza, tulia.
eh?
Nzugu,
Hebu jikaze mtoto wa kiume.
unajua hili mimi nililihisi toka nafika hapa, na kuna jambo itakuwa limetendeka, na nilimuuliza huyu marehemu kafaje, akanambia kwamba mambo ya ushirikina, lakini ya akilini ikawa hai make sense, hainijii.
Hapa cha kufanya ndugu zangu hapa ni kupiga simu polisi na akamatwe.
Sasa sikilizeni, ni lazima tuwapigie simu polisi, na mimi ndo nitawapigia simu polisi waje uchukue huu mwili waupeleke hospitali wakaufanyie uchunguzi, na baada ya kufanyia uchunguzi itajulikana marehemu alikutwa na nini. Nadhani tumeelewana.
Babu, kokote mnachelewa, ni mtu wa kumkamata tu kumfanyia na kwa sababu
Tulia bwana Mzugu bwana, hebu tulia.
Nimewaita tena hapa tujadili kifo cha huyu marehemu. Mimi sielewi hivi ilikuwaje.
mimi hata sielewi ilikuwaje. Ila kitu ambacho nachokumbuka nilikuwa na baba na baba mdogo ndani akiwa anaumwa. Lakini baba mdogo akawa amenituma dukani nikachukua biskuti na juisi. Nimerudi ananiambia baba yako ndo ameshafariki. Hata mimi nashindwa kuelewa imekuwaje.
Unajua hata mimi nilivyofika hapa niliuliza kuhusu kifo cha marehemu, lakini nilivungwa vungwa tu nikaambiwa mambo ya ushirikina, lakini rohoni nikasema huyu mwenye mapua ni lazima atakuwa anajua jambo,
Hapa
ni lazima kuna kitu hapa.
sawa. Hapa kuna uwalakini. Mimi naona hapa kuna uwalakini. Hapa tufanye jambo.
Yes,
Lakini babu, mimi hapo ninavyokuambia nimeshavurugwa, sielewi chochote. Mimi nakutegemea wewe ndio kiongozi wa hili na mwamu hapo, mjaribu kunisaidia tunafanyaje ili nimstiri baba yangu mimi jamani.
usilalamike sana, hili linakwisha. Sasa yapaswa utulie, ili wamekamata majemedari, maeskarioti.
Yaani wewe mzogo ndo hauna akili hata kidogo. Pamoja na wewe nkwendo nilikuwa nakupa thamani kubwa, lakini akili yako inafanana kabisa na yule babu yenu. Yaani mmekubali kutoa pesa kwenda kumpa yule babu yenu ili apeleke sio kumpima maiti, sio kupima sio nchwari. Yaani imetumika pesa tu ya kijinga ambayo pesa mungenipa mimi hapa baba yenu nikijua jinsi gani naweza tukachimba kaburi.
Habari zenu jamani.
Salama.
Safi. Karibu sana.
Bwana, nilikuwa namuulizia Kindo ile.
Ah, hilo ndo mimi baba. Umeleta na milambi?
Nimeleta lambi lambi.
Lele daftari. Daftari nikatoa hapo. Lele daftari tumwandikie upana la milambi.
Asante. Bwana, kwa jina naitwa Afande Nyigongo. Nimetoka hospitali. Chanzo cha umauti wa baba yenu amekewa sumu na huyu bwana huyu. Kwa hiyo mimi kama afande nasema kwamba Kindo upo chini ya ulinzi.
Sasa afande, tukae tuzungumze. Mimi na pesa za rambirambi hapa. Na pesa za rambirambi nyingi tu. Nikikupa wewe afande utaacha kabisa na huo uaskari wako. Tuzungumze baba, uliache mimi na familia yangu hapa tuzungumze.
Na mkuu. Bwana, nimekuja hapa nyumbani kwa marehemu. Nimekutana na ndugu wa marehemu pamoja na huyu bwana Kindo, nimemkutana naye hapa. Sasa kwa hiyo nilikuwa naomba gari ifike hapa ili mradi tupate kumchukua. Kwa hapa mimi nipo naye. Ndiyo mkuu. Sawa.